Yes bana, uhali gani mdau wa soka? Karibu sana ndani ya Swahili Sports kuweza kupata taarifa za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku. Lakini nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha basi unapata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24 hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Bana, wananchi Yanga mara baada ya kumpoteza kiungo wao Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye ameamua kutimka na kuelekea kwenye moja ya klabu kubwa ambazo sio muda mrefu itakwenda kumtambulisha Feitoto kama mchezaji wake halali kabisa. Basi wananchi Yanga hii siku leo wamekuja na jambo zito kweli kweli la usajili ambao mchezaji huyu ni mbadala wa Feisal Salum Abdallah ama Feitoto, wengi tumezoea kumuita hivyo. Feitoto ameweza kutimka ndani ya viwanja vya Jangwani na kuelekea kwenye moja ya timu kubwa ambazo amesema muda si mrefu atakwenda kuitaja timu hiyo, lakini pia wananchi Yanga wameweza kusema ya kwamba mbadala wake umekwisha kupatikana na hivi sasa basi wamekwisha kumtambulisha mchezaji huyo ambaye ni mbadala wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto. E bana, wananchi Yanga wameamua kuvunja kibubu na kuamua kufanya usajili mkubwa sana wa zaidi ya milioni 800, ambapo rasmi kabisa hivi sasa Yanga wametimba nchini Uganda kwa ajili ya kuipata saini ya mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Vipers United. Hapa tunamzungumzia mchezaji Byaruhanga Bobosi, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Vipers United, rasmi kabisa amekwisha kuungana na wananchi Yanga. E bana, Bobosi ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wakiwindwa na wananchi Yanga kwa muda mrefu kwelikweli, lakini hivi sasa tunaambiwa rasmi kabisa mchezaji huyo amekwisha kutia kandarasi ya kuwatumikia wananchi kwa miaka mitatu mfululizo, huku mshahara wake ukiwa ni zaidi ya milioni 20 kwa fedha za Kitanzania. E bana, wananchi Yanga wanaendelea kutisha kwelikweli kwa usajili huo mkubwa ambao wamekwisha kuufanya hii siku ya leo kwa kuweza kumsajili mchezaji Byaruhanga Bobosi kutokea pale nchini Uganda kwenye klabu ya Vipers United, ambaye atakuwa ni mbadala wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye ameamua kutimka kwenye viwanja vya wananchi Yanga, huku Yanga wakisema ya kwamba mbadala wake umekwisha kupatikana na hivyo hawana shida tena na Feitoto baada ya kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji Byaruhanga Bobosi kutokea ndani ya kikosi cha Vipers United kutokea pale nchini Uganda. Ibana, hizo ndizo taarifa ambazo tumeweza kukusanyia hii siku ya leo kutokea hapa ndani ya Swahili Sports. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata taarifa zetu kila siku masaa 24.